Kwa hiyo serikali imejidhatiti kupitia fedha hizi kuhakikisha kuwa tunapunguza changamoto za upatikanaji wa huduma mbalimbali, lakini pia kuimarisha maisha ya watu. Kwa hiyo hizo bilioni 81 zipo kwa ajili ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Matarajio yetu, kwa sababu ni fedha nyingi, taasisi zenye dhamana isimamie kuhakikisha kuwa zinaleta tija iliyokusudiwa. Lakini jingine mmesema hapa, miradi hii ya ujenzi iwe ni ya vituo vya wajasiriamali, iwe ni hospitali, iwe ni ya elimu na kadhalika, yote ni miradi ya kwetu wananchi. Lazima sisi viongozi tuko hapa tupeleke message kwa wananchi kuwa miradi hii ni ya kwao.
Amini hichi kikosi kwamba kitatufanyia hiyo kazi yetu kwa umahiri mkubwa, na wageni waalikwa, tutaifanya hii kazi ya kutiliana saini hapa leo, na baadaye zitafuata formality za serikali zingine ili majengo yaanze haraka. Lakini tuwaambie wananchi wetu kwamba hayo majengo yanayojengwa ni yenu, si ya KMKM, si ya CCM, si ya ACT Wazalendo, si ya CUF, ni ya wananchi wa Zanzibar.
Simamie ujenzi na mtasimamia kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie kwamba ubora wa majengo haya utatiliwa mfano, kwa sababu KMKM ni mzoefu wa kujenga majengo mbalimbali.